Yeza, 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 bane mambo vipi? Karibu sana kwenye iycsigntv. Jina langu ni Malu Tony, the African Mufasa, PhD, the MVP, Professor, the Therapist. Kaka kawaida yetu bana, leo tena tupo kwenye IYC Mpaka Jikoni Challenge. Niombe tu radhi kwamba leo nitakuwa peke yangu. Esosinyo leo kidogo hayupo, amekuwa na shida ambayo iko nje ya ufundi wetu. Yeah? But challenge inaendelea kama kawaida na leo tupo maeneo ya 5 Mile. Ukitaka kujua tupo na nani, anakuja kupika nini, basi kaa kwa kutulia, lakini nikuambie tu kwamba bana, hii ni kubwa kuliko na hii sio ya kukosa. Basi relax, usitoke kwenye screen yako. Yeah? See you guys. Yes, sir. Bana, kama nilivyowaambia hii sio ya kukosa, yeah? This is big. Na leo nipo na hawa ndo ambao watapika leo na watakwenda kutambulisha majina yao, wanaitwa nani, muweze kuwasikia. Mama, tuanze na wewe, karibu.
Ya, kwa majina naitwa Emerance Makulu.
Emerance Makulu.
Yes.
Ni Makulu huyo mama.
Makulu, Mukibembe Emerance Makulu.
Yes sir.
Mukiswahili Emerance Makulu.
Mama, nawe unaitwa nani?
Mimi kwa jina langu naitwa Elelwa Mlasi.
Nyinyi Amerika mpo muda mrefu ya?
Yes.
Kwa Kiingereza tupo vizuri.
Ah, no.
Little
Umesikia hiyo? Hebu rudilie kwa labda ukusikia nini hiyo?
Little
Mambo hayo. Wewe vya Kiingereza uko vizuri mama ya?
No, the English no, no good. Kiswahili.
Kiingereza cha Mexican hichi. Bana, tupo hapa leo ya? Tupo hapa. Yes sir. Nipo na Emerance Makulu na nani tena samani?
Mlasi.
Mlasi Elelwa.
Mlasi Elelwa. Leo bana, ningependa mwambie watu leo mtatupikia nini?
Leo hapa sisi tutawapigia nani, tutakaanga miogo, tuna chicken pale bado ingali kwenye maji.
Okay.
Ya, ndio maandalizi ya leo.
Mtusongie na ugali pia. Mimi ningependa mtuoneshe kwanza jinsi ya kutengeneza ugali wa muhogo.
Ah, msiwe na wasi, tutawasongea.
Nasonga na muhogo tu.
Dada zetu wanakimbia sana kusonga ugali wa muhogo vilioni. Kwa leo bana, leo kaa kwa kutulia kwenye TV yako utapata kujua hatua zipi unaweza kukaanga chicken, tuna miogo. Hii idea ya miogo mimi ndo nimeleta. Mimi napenda sana miogo. Lakini pia ugali wa muhogo lazima tuwaoneshe, ya? Basi vitu ni vizuri sana. Okay, tukutane kwenye next step. Watakwenda kuonesha nini na nini kinafuata, okay? Hatua yetu ya kwanza ndo imeanza na hivi karibuni mama wataenda kuwaonesha nini wanapika na vitu kama hivyo. Mama, ninyi subiri kwanza, samahani. Mimi ni mtoto wa 1000, ninyi watoto wa elfu ngapi?
2000.
Elfu ngapi?
2000. Mimi ni mtoto wa 2000. Sasa bana.
Hata na mimi ni mtoto wa 2000 bwana.
Jamani, no. Sasa kama ninyi watoto 2000, mimi mtoto elfu ngapi?
Wa 1000.
Tunazidiana mwaka mmoja.
Mwaka mmoja mama. Wale leo nipo na watoto wa nini? Wa 2000.
No mechile tomo komenti ya vichekesho.
Okay. Tuonesheni nini mnapika mama tafadhali.
Haya, tunaandaa hapa. Hii hapa ni miogo. Hii hapa ni chicken. Tumekamata chicken, tukaweka kwenye maji, tukakamata miogo, tukaweka kwenye maji.
Okay.
Hapa hivi imeshakuwa tayari, inabidi sasa tuanze weka kwenye viungo.
Okay. Hiyo ndo hatua ya kwanza, kwanza kuweka viungo.
Yeah. Yeah.
Okay. Na viungo vyetu ni vipi?
Viungo vyetu hapa, viungo hivi hapa vya chicken. Yeah. Hii hapa ni limao tunaweka kwenye chicken.
Okay.
Yeah. Hii hapa ni kitunguu swaumu tayari imeshasagwa.
Okay.
Yeah.
Imefanyaje?
Imeshasagwa.
Nimesikia vibaya.
Ah, la. Toto neto bembe bwana. Uno mwana moto se amba.
Wamesha
Samahani, mimi Kibembe sielewi.
Ya, hii hapa ni kiungo cha chicken. Na chicken yenyewe hii ambao anachora hapa ni kiungo cha kuweka kwenye chicken.
Kinaitwaje hicho? Okay. Hakina jina hicho, eh?
Ah, wasome hapa. Hatujui kusoma.
wanaandika Kiingereza na si hatujui kusoma Kiingereza.
Acha niwasomee. Hiki bana, ama hiki wewe Kiingereza uko vizuri, hebu tusomee hapa.
Ah, no, no, no good.
Jaribu tu mama.
Yeah.
Inaweza
Uno mwana eh.
No English, no
Mbona?
Mama jaribu.
English. Is Swahili.
Nyinyi watoto 2000 bana, msiwe kama watu wazee. Hii inasemaje?
Ingereza hii. Tosoma wewe Swahili hao.
Bana, hii hapa ni tenderizer.
Ah.
Ndio inapoitwa hapo.
Okay.
Tenderize.
Unaweza kurudilia nini?
Tenderize.
Tenderize.
Uchuma menyu. So tuna tenderizer.
Talisa.
Hivi ndio viungo vyetu.
Yes.
Jumla ni viungo vinne.
Viungo vinne ndio tutaweka kwenye chicken.
Okay. Okay. So hatua ya kwanza ni kuweka viungo.
Ndio.
Okay, basi tukutane kwenye hatua inayofuata guys. Hatua yetu ya kwanza ndo inaanza. Mama, niwakaribishe nyinyi, kuweni huru ili jiko ni la kwenu. Mimi ni mtazamaji tu. Twende mkazi, tuanze na mambo ya tenderizer.
Haya, hapa hivi tunaosha mikono.
Okay.
Tunataka anza kupika.
Usafi muhimu.
Ndio natoka kwa tangu cholo mama.
Okay. Mambo haya. Yes sir. Mtazamaji bana, usafi wakati wa kupika ni muhimu. Mnatulisha vitu vya ajabu.
Unapanguza kwanza mikono.
Okay.
Lazima unapopika uoshe kwanza mikono ndio unaanza kushika chakula.
Okay.
Yeah.
Nimependa hiyo.
Hapa tunakamata chicken zetu.
Chicken hii humu nimeshatia mafuta na viungo vya chicken.
Okay.
Niko napenda sasa nichanganye, lakini nitaikalanga, kila mtu na guu yake. Kuko wengine venye hapa kwa wanaweka mafuta mbele ya kukalanga, lakini mi kwa guu yangu na kwanza naweka kwanza viungo ndio nikaange
Kwa hiyo okay, mafuta unaweka kwanza kwenye jiko sawa, lakini pia huko unachanga na mafuta.
na mafuta na viungo.
Kwa nini hiyo inasaidia nini?
Inakuwa inasaidia ile ladha ya viungo viingie kwenye.
Ishike vizuri. Ah, okay. Okay.
Yeah, hapa tunapika ni wanawake wawili. Unaona kila mtu anakuwaga na ladha yake ya kupika na kila mtu anakuwaga na hali yake ya kupika. Yeye hapa anaweka mafuta tayari na viungo vile vya rouge tayari hapa hivi.
Ndio.
Yeye atakuwa anachanganya, mimi nitamsaidia viungo vyote tutavichangia humo humo ndani.
Okay. Kwa hiyo viungo unachangia huko huko.
Yeah, subiri.
Okay. Mimi niliwaza.
Hapa tunaweka nani kitunguu swaumu, tunaweka humo. Subiri. Hapa tunachukua limawe tunaweka humo.
Hiyo sasa.
Hapa tunaweka kiungo kingine cha kuweka chicken ili iwe na ladha zaidi.
Hiyo tunahitaji.
Ni Kiingereza hiyo.
Kiingereza hii baba, sisi sio Waingereza, ingalikuwa Kiswahili tungalisoma.
Oh, samahani.
Watoto 2000 hawajui Kiingereza.
Unajua Kiswahili cha Tanzania.
Yeah.
Mimi nimeona kila kiungo umetaja jina, nilikuwa sijui. Okay, unaweza ukaendelea.
Yeah.
Lakini nilikwambia hii inaitwaje? Umeshasahau.
So unajua tena?
Watoto 2000 ninyi mna mambo mengi.
Ay, vuruga.
Okay, tumemaliza kuweka viungo nao tunachanganya, ya? Okay. Chicken hiyo baba.
Sasa mama mafuta kidogo.
Hiyo iwe mene.
Sio unatupikia chicken kavu, haina hata chumvi. Ah, hapana baba.
Nitaweka chumvi.
Hapana.
Nitaweka chumvi kidogo.
Ninawaambia kule. Waone mnavyofanya, wasio wanatupikia chicken ambazo hazina hata viungo.
Changanya basi umuchinge na magoro.
Watoto 2000 wananongonezana. Kazi ipo.
Ni lazima.
Hiyo ni kweli.
Wewe unajua mapishi ya watu wengi uharibu nini? Mchuzi.
Ah, okay.
Yeah.
Neno zito hilo. Twende kazi.
Tuongeze kidogo.
Bana, tupo na watoto 2000. Aha. Mambo haya. Unaambiwa mwaka huu nitanenepa bana. Na mimi nakula. Wanapika wakimaliza mimi nakula. Lakini mama, bila kusahau tunasonga na gola muhogo pia.
Okay.
Yeah, na ugali tutasonga.
Na okay.
Viringisha.
Cameraman, umechukua chicken ilivyoshika hiyo?
Tumeshachanga.
Tunashika hiyo ah?
Vizuri.
Asante sana.
Tunataka weka sasa kwenye jiko tuanze kaanga. Hatuwezi kuweka chumvi kwa ajili hivi viungo vinakuwa vya mchumvi.
Na okay. Oh, so, viungo vina chumvi yake.
Yes.
Safi sana. Okay, hii ni hatua ya kwanza, tumeshachanganya viungo kwenye chicken. Hatua inayofuata ni nini?
Hatua inayofuata tumeshaweka mafuta yetu pale tayari.
Okay.
Tunaanza kuchukua chicken zetu kudumbukiza kwenye mafuta.
Na hii tunatumia mashine, ndugu mtazamaji, hii ni mashine kama ya McDonald's. Hii tutauliza mama ametoa wapi hii. Hii nimeipenda sana hii.
Hakuna tena kuwashawasha jiko sijui nini, hamna. Tunaendelea cameraman, tunaendelea. Ni hatua sasa ya kuweka chicken kwenye mafuta. Nipo na watoto wa elfu ngapi?
Wa 2000. Watoto wa 2000 baba.
Ninyi bana. Ah.
Na wengine ukiona wengine sisi ndio 2000 wenyewe tumekuja sasa hivi.
Hapa tunachomeka jiko yetu.
Jiko ya umeme. Acha nikusaidie mama. Acha nikusaidie. Na mimi ningewasaidia lakini hamkati viungo, nani vitunguu. Mimi kazi yangu inakuwa ni vitunguu tu.
Hamna shida.
Okay.
Tumeshashika moto hivi.
Lakini mafuta ya Okay.
Subiri kidogo.
Yep. Tunasubiri mafuta yashike and then tuweze kuweka chicken yetu. Kuna watoto 2000 wanaenda kuniwekea chicken kwenye mafuta baada ya kuchanganya viungo.
Tunachukua chicken tunaweka kwenye chombo chetu.
Okay. Samahani, hii tungeoneshea huku hii chombo hichi. Sinawezekana hilo eh?
Yeah.
Unaweka huku kidogo then unaweka. Waone.
Tunachukua chicken tunaweka kwenye chombo chetu hapa.
Mapya, hii hamna nyumbani kwenu, najua hii hamna hii. Leo ndo kazi ya watoto 2000. Hii unaikuta ndugu mtazamaji, hii unaipata kwenye McDonald's tu. Ah. Lakini leo Walmart ipo eh?
Kwenye Walmart. Yes.
Safi kabisa.
Hapa tunachukua tunaweka kwenye jiko sasa.
Aya. Na okay.
Hapo mambo tayari.
Inaonekana vizuri.
Sasa ya inafika. Sasa hii muda unajuaje kama imeiva?
Muda hapo mashine yenyewe itajistopisha hapo.
Na okay.
Yeah.
Ah, okay. Yenyewe ina sense kwamba hiki chakula kimeiva.
Yeah.
Ah, hii inawasaidia sana hii. Hii inawasaidia rahisi hii.
Sio rahisi. Unaweza ukawa nayo unashindwa kupika.
Hii si unaweka weka tu.
Yeah. Hata kama ni kuweka.
Ah, mimi naona leo naona hamjafanya.
Kuna vingine vinaweza vikaungue na viko humo ndani.
Ah, nitawashika kwenye ugali.
Yeah.
Hapa naona kama ah.
Hamna shida.
Kwa ugali
Hamna shida, iwe ugali iwe nini, tupo tayari.
Okay.
kusonga, sie ni watoto wa 2000 wenyewe wanafunzwa na wamama.
Kazi ipo. Hapa na tuzungumze kidogo ya. Hapa kwenye kupika hapa. Dada zetu mimi napenda kusema kwamba sio kwamba hawajui kupika, lakini wanakuwa wana changamoto fulani ya kwenye kupika. Tatizo ni nini? Unaweza kukaa hapa mama ili uonekane vizuri kwenye kamera. Tatizo unahisi ni nini? Dada zetu wana shida ni nini?
Ika ya ino inauzi ola.
Ina sauti?
Yeah.
Tusikie. Tutakuwa sawa. Yeah. Dada zetu wanakuwa na changamoto kwenye kupika na wengine hawajui kabisa. Tatizo ni nini? Mama zetu hamwafundishi. Tatizo ni nini? Kwa nini dada zetu wanapata shida sana kwenye kupika kama nyinyi mnavyohisi?
Ya watoto wetu kuna wamoja kabisa wanazingatia jiko na kuna wengine hawazingatie jiko. Hiyo yote inasababishwa na nini? Na wazazi. Kuna wazazi wamoja kweli hawataki majukumu, kuwapatia watoto wao majukumu, wanajikamatia majukumu wao wenyewe.
Okay.
Na mtoto kama mama anajua jiko, ni lazima na mtoto wako ajue jiko. Kama kwa upande wangu.
Okay, sijui upande wako unasemaje?
Mimi kwa upande wangu
Sauti.
kwa upande wangu kama mwenzangu hapa venye aliongea vizuri. Mtoto mpaka umfunze wewe mama yake. Kama ukumfunza hawezi kushikilia, na kuko wenyewe wengine hawakuwa wanasikia hata mama yao amwambie songa, anakimbia. Sasa huyo hivyo hautamfunza, utamwacha hivyo tu. Utamwambia yeye anachoka. Wengine kulala huko anapanda juu analala.
Okay.
Na wanafunziwa watoto wa hii masiku ni watoto, kila mtu yuko naenda kwake anaolewa. Na kuzingatia jiko ni ya muhimu sana kwa mwanamke.
Okay.
Kama mimi hivi nazingatia jiko, nakwambia nasonga, napiga bugali, tunakula, napigia watoto wali, wanakula. Hiyo ni sawa kwa ajili nilifunzwa na mama yangu. Na wengine wafunze watoto wao.
Okay.
Ndio hiyo.
Safi sana.
Ya changamoto zingine, kuna wazazi ambao wanalea watoto wao kama vile mayai. Unajua hali ya huku Marekani, ukichukua simu unampatia mtoto wako, anaenda shuleni. Yeye kutoka shuleni ataacha begi lake, anapanda chumbani, iko anachezea simu.
Wewe mama unaingia jikoni, unaanza kupika, unamuita. Kuna watoto wengine wamesema wao hatukulagi ugali, hatukulagi nini, wao wanazoea tu chakula cha wazungu. Lakini kama mimi ninavyoona kwa upande wangu, siwezi nikazoeze watoto wangu kula chakula cha wazungu. Juu kule ambako wataolewa, na ndio maana wengi wanashindwa na unyumba. Mtoto wa mtu ni lazima awe anapika chakula. Utakuta watu wengine wakiolewa, anaanza kuambia mme wake tutoke hapa, hataki familia. Ile yote ni mazingira ambao watoto walilelewa na wazazi. Lakini mtoto ambaye alilelewa mazingira mazuri atapenda familia ya kwake ukweni, juu amezingatia jiko, anazingatia kila kitu kile mama yake alivyokuwa anamwambia.
Alimwambia. Asante sana.
Lakini utafika kwenye nyumba zingine watoto wako utakuta kama vile hamna watoto. Je, hao watoto kweli wakiolewa wataweza jiko?
Hapana.
Wataweza majukumu ya nyumbani, ya ukweni? Hizo zote ni changamoto za watoto wetu kulingana na mazingira ambao tunalea watoto wetu.
Na okay. Okay, tutarudi kwenye hii mada lakini kuokoa muda wakati hii kitu inaendelea tungeanzana na ugali wa muhogo. Kwa sababu muda inaiva tayari?
Bado
Bado. Tungeanzana na ugali wa muhogo pia maandalizi yake na ili watu waweze kujifunza ugali wa muhogo. Hapa pagumu hapa lakini mama. Mama, tumewasha kamera. Mama.
pagumu pa ugali wa muhogo. Sisi watoto 2000 hata kwenye vilio kuna wanawake ambao wanakimbia kusonga ugali wa muhogo.
Ndio maana nimesema pagumu.
Lakini kama mimi nipe ugali wa muhogo niko tayari. Nipe ugali wa muhindi niko tayari.
Mama.
Nipe kuchoma huo mchomo huo, sasa mchomo. Hapo ndio umepatia.
Hapo kwa nini huo?
Mchomo huo, mchomo chomo huo. Vitu vile vya kuchoma choma, nyama, samaki.
Mambo hayo.
Kama ninavyoongea hapa, watakavyoniona kwenye kamera watasema huyo ndo mambo yake hiyo. Hapo hajakosea kabisa.
Wanakujua. Mama, mdomo hilo, domo.
Yeah. Ugali wa muhogo upo tayari, msijali, msijali, msijali.
Mama. Kamera hatukati ukiharibu ugali wako hapa. Mimi nawaambia mapema sikati.
Unga wetu huu unga kwanza hatujausonga, tumeukuta pale kwa ambao umetokea,
Tunajua kusonga
Okay.
lakini leo tutaupima, tutaanzia leo leo hii.
Okay.
Yeah.
Mama, unajaribu unga kwenye kamera, kumbuka.
Unga huu hapa.
Unajaribu kwenye kamera, ukiharibu miskati.
Nasonga vizuri.
Hamna cha kuharibu hapa.
Niseme sijawaambia. Anyways, tunaenda kwenye kusonga ugali. Huu ni unga mpya umesema, lakini umetoka kwa tusimpe matangazo hajatulipa.
Yeah.
Anyways, twende kazi. Nani anasonga? Nyinyi wote mnachangia mwiko au mnafanyaje?
Sisi hapa tutachukua maji tunaweka kwenye jiko, lakini mboga bado. Tungalimaliza kwanza mboga, kisha baadaye tunakaanga mboga vizuri, tunaweka kitunguu, mafuta, tomate. Si mnasema mtakula ugali?
Tunakula?
Sisi tulikuwa tunatayarisha kwenye miogo, lakini nyinyi mnasema mpaka tusonge na nusu ya ugali.
Okay. Okay.
Yeah.
Ano, mimi nilitaka tu msaidie ugali kwa sababu kama nilivyosema hii watu wengi sana wanapata shida kwenye ugali wa muhogo. Kwa hiyo kwa sababu hivi tofauti ya ugali wa muhogo unavyoiandaa, unavyoanza kupika na ugali wa mahindi tofauti ni nini?
Tutasonga ugali. Tofauti ya ugali wa muhogo na ugali wa mahindi. Ugali wa mahindi tunaweka maji yanachemka kidogo, tunaanza kukoroga uji.
Okay.
Ugali wa muhogo maji
Na unaanza kusonga.
yamechemka kabisa mpaka tuangalie maji yanaanza kutokota, ndio sasa mnaweka unga na mnaanza kusonga. Hapo ndio utofauti wa ugali wa muhogo na ugali wa mahindi.
Hivi ugali wa muhogo kwa Kiingereza tunahitaji?
Ugali wa muhogo hatujui.
Mimi sijui ugali wa muhogo Mkiingereza, najua tu Kiswahili.
Ni Kiswahili ndo aje?
Unga muhogo.
Haya bana, nilikuwa tu nawatania. Anyways, twende kazi. Mama, ugali wa muhogo mama.
Okay.
Kalunguti.
Haya bana. Zimeiva?
Bado tunapenda zile za kukauka, ya sio zile nyevu nyevu.
Ah, okay.
Najua nyevu nyevu?
Ah, mimi tena. Wewe mwenyewe unanikubali.
Mtoto wa Tanzania huyu.
Nyevunyevu. Mtoto wa 2000.
Yes, mimi napenda sana Chicken za kukaangwa. Mimi na ugali nakula kabisa. Kwa mimi hivi imenitosha.
Imekutosha?
Mimi nakula hii sana na ugali.
Tutaweka mafuta au kitunguu, ni hivyo hivyo tu.
Ni hivyo hivyo tu.
Nyinyi ndo mnapika.
Hivyo hivyo.
Kama kuna kitunguu sawa, mimi niko hapa nijue mnapopika nyinyi.
Hapa tutachaza na kakitunguu na mafuta.
Ah, okay.
Utaweka tena kitunguu. Bila kukaanga
Kwa hiyo hivi tena unaweka na kitunguu juu.
Wewe subiri. Kama una haraka haraka na kamera, haina shida.
Mimi sina, mimi nipo.
Nyinyi si mnasema tuonyeshe watu kupika, watoto wetu.
Kupika.
Hatuonyeshi wanawake wenzetu, tunaonyesha watoto wetu.
Watoto wenu.
Wanawake.
kama
Yep, chicken yetu bana imewiva. Chicken yetu imewiva.
onyesha.
Tuoneshe kwenye kamera mama. Chicken ilivyowiva.
Imeweka vizuri. Watoto wa 2000.
Toto 2000.
Hapa chicken yetu imeiva. Imeshakuwa tayari na bado tunaendelea na kupika.
Okay. Hamjamaliza.
Yeah.
Ha.
Hatujamaliza wewe.
So nini kinafuata mama?
Hapa tunataka weka round ya pili.
No. Ili sawa.
Yeah.
Chicken, nyingine chicken.
Ya hiyo inatosha. Amna, hiyo inatosha.
Okay.
Inatosha tena.
Ni tobolocha mpaka kile.
Bana, tumeingia sasa Jesus Christ. Jesus. Yeah, tumeingia sasa kwenye maogo yetu. Nimesemaje? Nimesema maogo. Ndio tunavyoita hivyo. Mama, tupe kazi.
Yeah, hapa tumefika kwenye miogo sasa. Hii ni miogo mbichi tunataka kukaanga, hatutapika. Juu tunazoea sana kupika pika miogo. Mimi huaga nazoea kukaanga. Tunakamata hii hapa dawa. Hii dawa nyekundu hii tunaweka hapa, ile dawa ya chicken.
Ah, okay. Kwa maogo pia tunaweka viungo.
Hii tunaweka kama vile chumvi.
Unaona mambo hayo?
Yeah.
Ah. Hapa hii challenge watu mtajifunza mengi sana bana. Eh? Hapo mnasema challenge tuachane nayo. Kweli kabisa mama? Eh, au unasemaje hapo mama?
Challenge ni nzuri tu.
Hii siachi. Hii mpaka kitu kieleweke, mpaka mtajua kupika tu. Okay. Na hiyo pia tunakaanga kwenye mashine hii, Okay.
Yes. Oh.
Safi kabisa.
Turukame.
Ni hatari. Ni hatari watu wa mama.
Bana, muhogo umekuwa mwekundu. Ah, nimependa bana, nimependa tayari.
Wana ladha yake
Hapa tumeshamaliza kuchanganya viungo. Tayari tunasubiri chicken zimalizike tuanze na miogo nayo.
Okay. Alright. Twende kwenye nini, kwenye break. Chicken zikikauka, I mean zikimalizika, then tunaingia kwenye mahogo. See you guys on next step. Bana, bado nipo na wewe, kaa kwenye skrini yako uweze kufuatilia mziki huu hapa. Na kama ninavyowaambia, kama unaweza kufuatilia challenge toka mwanzo, unajua kwamba mimi bana, inapokuja swala la vitunguu, hapa ndo nilisomea. So let me show you guys how unakataga hizi vitu. Lakini kwanza usafi. Usafi guys. Unaosha makono.
Oh, unaosha makono.
Unaosha makono yako.
Kiswahili.
Makono ni salama kabisa kuosha.
poa.
Alright, tunakata vitunguu. Okay. Umeona kazi ya mama? Mtu anayepika unamjua tu anavyokata vitunguu.
Yeah.
Mimi napika sana.
Hapo tunaendelea vizuri.
Unataka viwe vikubwa vikubwa au vidogo vidogo?
Vidogo vidogo.
Okay.
Kwanza mboga sio nyingi.
Kwa hiyo inatosha.
Ya, ni kidogo tu. Juu tulitamani tupike na ukali.
Na nini?
Na ugali.
Ah.
Nimekosea au nimepatia hapa?
No, nilikuwa sijasikia vizuri. Nilikuwa sijasikia vizuri. Okay.
Yep, vitunguu vyangu viko tayari. Kazi kwako mama. Haya.
Tomate. Au takata tomate.
Oh, nikate na tomate? Sio mbaya.
Sisi hapa huwa tomate hatukati, tunasaga. Tunaweka hapa hivi.
Oh.
Tunaweka kwenye blender.
Mna vitunguu vya nini, visagio vya kambini hivi.
Yeah. Yeah, hata vya uzunguni tuko navyo, lakini hiyo ndio tunataka hii.
Hii ulitoa wapi? Hii ulitoa wapi?
Si vimo humu.
Watoto wa 3000 hamwezi kumbuka hii. Hii ni watoto 2000. Tuache mama.
Yeah.
Hii inanikumbusha mbali sana. Watu tuliopika kambini tunakumbuka hizi. Mama akamwambia mama, mimi nimepika sana mama.
Hiyo ni kweli nakuamini mwanangu.
Mimi nimepika.
Hapo tunasubiri umalize afu tuweke miogo.
Haya. Hii inaweka wapi, kwenye miogo?
Hiyo tunakaanga sasa ile mboga tuweke sose ili tupike ugali.
Okay. Mama wewe da ulifika sana?
Mimi sijawahi kufika da.
Kiswahili iko ulijulia wapi mama? Kambini namna Kiswahili kama iko.
Kambini Nyarugusu.
Ah, mna unanipiga mama. Wewe da ulifika.
Haina noma mwanangu. Wacha paka.
Haina no.
Nimekubali. Wacha wewe. Mambo yako huku. Ah. Tupo 5 mile. Kambini hii ilikuwa unasaga mpaka ili ganda lote linaenda huko.
Yeah.
Ili ilikuwa nini, njaa nini ile?
Umaskini
Da.
Umasikini.
unabembeleza.
Mawa
Yes.
Ale haya.
Ah, inatosha hiyo bana.
Mwakeye.
Tayari hapa.
Inatosha.
Tutachanganya na hii hapa.
Okay.
Tayari.
Alright. Nimeshawakatia vitunguu na tomate, kazi kwenu. Mimi wacha nitulie zangu hapa. Nini kinafuata mama? Watoto 2000 mpo?
Tupo. Watoto wa 2000 wanatulia.
Saidia mic yangu hapo. Ah.
Wanatulia tulia watoto wa 2000 bwana.
Bana, bado nipo na watoto wa 2000, tunaendelea kufanya mambo. Tumesha kaanga kuku wetu, nao tunaenda kumroast.
Chicken
Ya, tunaenda kumroast na tomate na vitunguu. Lakini pia tuna viazi vinasubiri chicken imalizike and then tuweze kuingiza viazi vyetu kwenye mafuta. Aha.
tunataka kuweka nani? Miogo.
So ni miogo, okay, sorry. Okay. Tuweke miogo mama.
Ya, hapa tunaweka miogo.
Kumbuka kwamba ni miogo imewekwa viungo hii. Sio miogo tu kama miogo mingine.
Ukizoea kula miogo ya kukaangwa, hawezi kula miogo ya kutokotesha.
Ni kweli. Ni kweli.
Na kila kitu kinakuaga na ladha yake.
Mwambie. Mama, leo naona uongei sana leo. Leo naona ume chill.
Ya, hapa tunamaliza, tunakwenda kudumbukiza kwenye mafuta.
Okay. Haya. Aha. Kazi ipo. Okay.
Nde tusotango maliza mino toashinane ama vyote
Tunaenda tu mara moja.
Shibe ama utano.
Mafuta.
Toshichemshe chicken, toshituke kenge.
Okay. Now tumeshaweka miogo yetu kwenye mafuta. Kinachofuata sasa tunaenda ku roast ya chicken yetu tena kwa mara ya pili.
Kisha ile jiko yako mimi sijui kuwakisha hiyo.
Mambo ndio hayo hapo sasa.
Yaani changanya hiyo na tomato, chicken.
Kumoto cha ine mpishi.
Mimi na kaanga tu nafunga na ugali na kula. Ndio.
Tutaweka sosi. Sasa tutakaangaje?
Ah, wewe.
Au mnataka hivyo tu?
Mimi nataka uoneshe ufundi mpaka mwisho kabisa.
Yeah.
Wewe.
Hapa tunatatia sasa sosi. Tunakaanga, tunaweka tomate, tunaweka na kitunguu.
Upishi kila mtu na style yake, najua hivyo.
Yeah.
Wewe unaishia tu hapo, yeye anaendelea huko.
Yeah.
Ukijua ya mbele, mwingine anajua ya nini? Ya nyuma.
Ah, anajua vyote.
Twende kazi. Abene, cameraman, tukutane kwenye step inayofuata.
Kwanza. Oh, wow.
Kamera yetu vile vitu viko mama. Wewe.
Okay. Mafuta yetu. Mafuta yetu ndio yamewiva, tunaweka vitunguu, tunaweka na tomati yetu, si ndio mama? Okay. Hapa tuna roast chicken ambayo tayari imeshakaangwa. Umeona mambo hayo baba? Mambo hayo. Twende kazi. Yangu macho. Viazi vinasemaje mama? Ah, miogo.
Bado.
Bado vinachemka.
Niko nasubiria kwanza vitunguu viive, ndio nitaweka tomato.
Weke hapa. Ah, okay. Hapo tunakaanga vitunguu. Mambo hayo hapo.
Hapa miogo yetu tayari.
Okay.
Nitaweka tomato.
Twende kazi.
Nitaweka chumvi kidogo, nitaweka kidogo
Tunaweka chumvi kidogo.
kidogo, lakini chumvi iko chumvi.
Okay.
Inaonekana
Yep. Hiyo inaingia kwenye kamera. Hapo tumeweka vitunguu, tumeweka na tomati and then tukaweka na chumvi kidogo. Yeah. Haya.
hivi
Hapo sawa. Mambo hayo.
Okay.
unaangalia kidogo kama kitunguu kimesha.
Kale kama. Okay. Tupo kwenye hatua ya kukaanga kwenye kuroast kuku, yeah. Subiri kitunguu kiive kwenye kuku, I mean kwenye mafuta and then tunakutana baadaye.
IYC tupo hapa kuleta habari.
Kila kitu kako walitoka jamani.
It's Operation Creativity, tunakupeleka mbali. ICTV media yetu, kila dakika ni mpya.
Ile au chonjo
Unajua IYC, tuko juu, tuko mbele.
Haya, cameraman washa kamera tuanze. Una rekodi? Ndio bwana. Ndiye. Ndiye.
Okay. Kuweka kachumbari, nilikuwa naweka kitunguu na tomate nikimesha iva. Na chukua sasa chicken changanye sasa.
Okay.
Yenyewe ilishakalangiwa, nachanganya na tomate.
Mtazamaji bana, mafuta yetu, tomate yetu na kitunguu vimeiva, nao wanakuwa wanaweka sasa chicken kwenye nini? Wanafanya roasting. Oh, hii chicken tamba.
Nyo.
Yep. Kinachofanyika hapa ni kuroast. Bwana, hii chicken ina, oh, damn, inavutia.
Ya, mnaona hapa tunachukua na hii hapa tunachanganya kwenye roast yetu.
Hii ni nini?
Hii hapa tayari ni kiungo. Mna tomate, mna pilipili, mna kitunguu swaumu, mna celery. Vyote tayari wameshachanganya.
Hii ipo Winco?
Yeah.
Mtu akienda kuitafuta anatafuta kwa jina gani?
Hii hapa mtapata Winco, mtapata kusoko za Waafrika.
Inaitwaje?
Hii.
Yaani wewe vyote utasema lakini jina usemi, ha?
Yeah, nawatajia vitu lakini jina wanaandika kwenye Kiingereza. Na Kiingereza hapa ndo shida.
Maana unanikwepa.
Yeah.
Hii inaitwa seasoning salt.
Yeah.
Twende kazi. Kiingereza mama.
Hii hapa tunachanganya kwenye sauce.
Toto 2000. Kazi ipo.
Tunachukua na hii hapa ni pilipili. Hii hapa ni limao. Wameshaichanganya na pilipili kidogo. Pilipili nasikilika kwa mbali.
Yeah, hii inaitwa lemon and pepper. Inaongezwa pia. Bana leo kazi ipo. Nipo na watoto wa elfu ngapi? 2000. Mambo hayo. I say.
Yeah, hii hapa tayari ni pilipili wameshatengeneza. Kuna wengi wapendagi kula pilipili lakini waga tunaweka tunaisikia kwa mbali naleta kalaza kadogo.
Hii ni chicken tu baba, utafikiri ni vitu vingine lakini ni chicken tunayotengeneza hapa. Eh bana, mambo ni mama mimi utaniua. Mimi ndo nakula hiyo.
Ikiwa balo balo.
Hiyo utakata cameraman. Twende kazi. Aha. Bana, huku kumenoga bana. Viazi pia navyo vimemalizika ya?
Mihogo tayari, imebakia tuweke viazi.
Unga umeshadungua huko.
Hiyo tunaanza kwa kwake.
Moja moja. Hii imeisha hii.
Na ine jiko yani hayaoni.
Chicken imemalizika? Okay. Chicken imemalizika mama. Basi tunaweza tukaonesha kwenye kamera watu waone chicken ilivyonoga. Alafu kuna maswali yako yanakusubiri kwenye kamera. Haya bana, hii ndio chicken yetu ilivyomalizika. Tumeikaanga and then imefanyaje, imeroastiwa. Aha. Eh bana, hii chicken bana inatamanisha. Hiyo kwanza pembeni, nitakuuliza baadaye. Mama, huku kumebaki nini?
Hapa tunamalizia malizia miogo.
Na tunaweka na viazi pia.
Yeah.
Eh bana, hii challenge bana mimi nawakaribisha. Yote ambaye anataka kuja na kutembea na sisi leo naonja mwisho wa challenge anakaribishwa. Mseme kama nakula peke yangu, mimi sio mchoyo. Lakini nitakula. Nitakula. Kilichobaki nini mama? Viazi, lakini pia twende kwenye baba yao ugali wa muhogo. Hapa ndo nitawashika na mimi sasa hapa sasa.
Hakuna shida kwa kusonga ugali wa muhogo.
Hapa ndo utajua kwamba watoto 2000, watoto 2000 kweli yaliyomo yamo.
Watoto 2000 wanajua kusonga muhogo, ugali wa muhogo, muhogo. Wanajua kusonga.
Lakini nyie Kiingereza mmefeli wapi?
Kiingereza. Hatujui Kiingereza wapi.
Kwa nini? Kwa nini hamjifunzi Kiingereza?
Tunajifunza kile hatuelewi, yake ni shairi.
Lakini kikutana na mzungu njiani mnasalimiana, inaenda hiyo, mnasalimiana vizuri?
Inaenda.
Okay.
Nikwambia morning. Morning.
Hem tujaribu. Hem tujaribu kidogo.
Oh,
Nikujaribu eh? Ninakupatia mfano.
Hi.
Hello.
How are you doing?
Eh?
How are you doing?
Eh?
How are you doing?
How are you?
Okay.
How are you?
No, ile ya kwanza ilikuwa nzuri sana. Ile ulikuwa umepatia, eh?
Hi.
Ah, hi.
How are you?
Mimi napenda ile yake nisikie tena. Ile unasemaje mama? Ile mbona kama mzungu fulani hivi kutoka Europe.
How are you doing?
Eh?
Sasa kama na
Bana, ni kukaribishe wewe unayetutazama sasa hivi kwenye IYCsigntv. Hii hapa ni IYC Jikoni Challenge. Jina langu naitwa Malu Tony, the African Mufasa, PhD, the MVP, Professor, the Therapist. Leo bana nipo na mama zangu hapa. Na hapa tunapika ugali wa nini? Wa muhogo.
wa muhogo.
Hawa bana mimi napenda kuwaita watoto wa 2000, au sio mama?
Wewe.
Umepatia, sisi ni watoto wa 2000.
Wewe.
Ukiona wengine ni fake.
Watoto wa elfu ngapi?
2000.
Wewe.
Anyways, hapa tunapika nini mama?
2000.
Ugali wa muhogo.
Yeah.
Hii bila shaka ni kitu ambacho kinasumbua watu wengi sana, na watu wazima, si watukane, lakini ni kweli wanahangaika sana hapa. Ninyi mlianza kupika ugali mkiwa na umri wa miaka mingapi?
Umri wa miaka 12.
Ukaanza kuusonga. Upande wako sijui ikoje?
Hata na mimi nilianza kusonga ugali nikiwa na umri wa miaka 14.
14. Unahisi ni kwa nini watu wengi wanaukimbia sana kusonga ugali? Nini siri ya huu ugali?
Huu ugali watu wengi wanakimbia kuusonga, lakini wengi ambao wanazaliwa Afrika waga na shangaa sana, wamezaliwa Afrika, wameolewa Afrika, wamezalia watoto Afrika, lakini walijichukulia mazingira ya ukimbizini, kama vile watu walifika Tanzania, wengine wakaacha kula ugali wa muhogo, wakaanza kula ugali wa mahindi. Ya, anataka kwenda kula ugali wa muhogo aende msibani. Wakaona huu ugali umeshakuwa mgumu sana kwa kusonga. Kama mimi kwangu naona ni kama ni mambo ya kawaida tu, ni vitu ambavyo nimevizoea. Hususan hapa Marekani, ndo haswa wanawake mkiweka maji ya ugali wa muhogo kila mtu anakimbia.
Anakimbia. Ni kweli?
Wachache sana. Kuna wadada ambao walikuwa wanajitolea, sitawataja majina, lakini watoto wetu. Kuna watoto wawili ambao walikuwa wanajitolea kwa kusonga ugali wa muhogo misibani.
Vilioni.
Na hivi tayari wameishaolewa hapa Boise.
Hapa Boise.
Ya, lakini wengine ni shida sana.
Kwa hiyo tuna uhaba wa watu wa kutusongia ugali wa muhogo inapokuja swala la vijiji.
Sasa ni lazima kabisa tuwafunze watoto wetu kwa kusonga ugali wa muhogo. Katika familia ataenda kuolewa kwenye watu ambao wanapenda ugali wa muhogo na yeye hajui kusonga ule ugali, itamletea matatizo.
Ni kweli.
Kama vile mama mkwe, baba mkwe. Unajua watu ambao walitoka nyumbani wengi wanazoea ugali wa muhogo, wanaupenda. Sio wote ambao hawaupendi, ni wengi wanaupenda na wengine hawaupendi. Hiyo ni changamoto ambazo watoto wetu wanaenda kukumbana nazo katika manyumba yao.
Wanapoolewa. Ni kweli.
Yeah. Sisi wamama tujitolee sana kwa kufunza watoto wetu kusonga ugali wa muhogo.
Okay, na hii ndo maana ya hii challenge, sio kumtusi mtu, sio kumambia mtu ajui kupika. It's fine kama mtu ajui kupika, lakini ni kitu ambacho kila mtu anaweza kujifunza na akaweza kukimiliki. Okay, leo ningependa utuoneshe hatua za kupika ugali, lakini unapopika pia ningependa uwe unaongea, mimi nafanya hivi kwa nini, ili anayekutazama ajue kwamba kumbe nilikoseaga hapa, kumbe ni hivi ndo nilipaswa nifanye. Kwa hiyo ningependa hapa uwe kama unafundisha fulani hivi. Twende kazi mama.
Haya, kuna wengine hawana makajungio, lakini mimi kama mimi mna kajungio, mtoto wa 2000, kajungio yangu hii hapa.
Mtoto 2000.
Ni lazima nikitaka kusonga ugali huu wa muhogo, huu wa mahindi, nijungue kwanza.
Okay.
Kuna huo ugali wa muhogo unga, kuna wengine unga uko na machenga sana.
Okay.
Tukiuona hivi tunauona uko mzuri, lakini tukishajungua kama hii unga ambao wanaita kinazi, huo ni unga ambao uko na machenga sana. Lakini huu unga ambao tutaupiga leo ni unga ambao ni mpya kwangu, hata na mimi sijajua siri yake. Lakini nimeuona kwanza niuanzie leo.
Okay.
Yeah. Hapa tunajungua hatua ya kwanza.
Okay.
Jungua.
Okay.
Ila usi.
Yep, tumeanza na hatua ya kwanza ambayo ni kujungua. Wengi wanasema kwamba si ni ugali wa Amerika bana, hamna uchafu. Hapana. Kujungua ni kitu muhimu, au sio mama?
Hiyo ni kweli.
Okay. Twende kazi.
Wengine watajiuliza kajungio ameitoa wapi? Tunaposti vitu vingi Afrika, lakini mimi nimeamua ni posti kajungio yangu.
Okay. Kwa hiyo imetoka Afrika nyumbani.
Ya, ili nikuwe nakula vitu vyenye kuwa sahihi.
Safi sana. Bwana, mambo haya hapa. Kama una kajungio unaweza ukaposti Afrika na uka nimeshanisoma hivi.
Ulisema huu unga ni bado ndio mpya kwako.
Yeah.
Umeutoa wapi huu unga?
Oh, unga nimeutoa kwa, unajua mambo ya dukani tena ndo hivyo. Yeah.
Kwa hiyo ndo mara yako ya kwanza unausonga.
Yeah, niliuleta jana.
Na umeona ujaribie kwenye kamera mama mama mama.
Ndio.
Mama mama mama. Aha. Unga wa muhogo wa. Ukiboronga mimi skati mama.
Ah, mambo yangu ikuagi mabaya.
Okay.
Najiamini.
Haya sasa. Jamani, cameraman, tukutane kwenye step inayofuata.
Hapa maji imeshachemka, tunaweka unga.
Okay. Na hapa sio kama ugali wa mahindi.
Yeah.
Unaweka tu mara moja ya?
Yeah, hiyo sio ugali wa muhogo, wa nani, wa mahindi, eti tutakoroga uji. Hapa tunaweka tu mara moja na tunaanza kusonga ugali wetu.
Okay.
Yeah, mnaona jinsi tunavyosonga ugali wa muhogo?
Okay.
Sio jambo ngumu, ni easy sana tena easy.
Mambo haya. Hapo unazungusha zungusha tu mama.
Yeah. Hapa tunatoa, labda unaweza ukawa unakokotana. Nimewaambia ni mara ya kwanza huo ugali, huu unga huu, ya sio ule ambao nimeuzoea.
Okay. Kwa hiyo unahamishia pembeni.
Yeah.
Okay. Ah, ugali bana kama mtu yani kama unafanya gym vile.
Hapa ni gym na ndio maana wanawake wengine wanaukimbia kabisa huo ugali.
Umeona mambo mtaka Leo ni nini?
Na sitaishia hapo tu, mtaushushia chini, nisongee chini.
Okay. Ah. Kwa nini tunashusha chini mama?
Tunashusha chini juu turegeze vizuri.
Uregee.
Ya, huu sio kama ugali wa mahindi.
Okay. Chini unapata
Huu unakuaga ugali wa kukokotana huu.
Okay.
Ya.
Chini unapata nafasi nzuri ya kuweza kushindilia.
Ya, nishikilie na miguu miwili ili ugali uregee vizuri.
Ah, ndio nimeanza kuona bana.
Lakini kama ule unga wangu nakuaga na usongea tu hata jikoni, lakini naona huu unakokotana. Nimewaambia ni mara ya kwanza, ni kitu kipya kwangu.
Okay. Ah, ila unafanya vizuri sana. Unajitahidi kwa kweli. Ha, wana haki kukimbia wa. Wana haki.
Tatizo ambayo nimeona huu unga ni kuweka tu jikoni, unazungusha kidogo na unaweka pembeni.
Unautoa.
Juu naona unakokotana.
Ah, okay.
Hiyo ndio nimegundua kwenye huu unga.
Kwa watu wamejifunza hivyo, wakienda kuchukua unga wajue kwamba unapopika usikawize sana jikoni.
Haya.
Ah, okay.
Na ama unachukua kidogo unachanganya na unga wa ola ola. Wanawake wenzangu wanajua unga ola ola.
Ah. Hiyo na hata mimi najua.
Ule unga wa ola ola ambao uko na sachet ya blue.
Mimi mpishi, mimi najua hizo vitu.
Yeah. Ndio kenyewe nimegundua hapa kwenye huu unga.
Aisee. Mambo yako hapo. Ngoja mimi nikachukue hichi kiti hapa ili niwe naona vizuri na mimi. Okay.
Vuta nikuvute.
Ah, nivuta nikuvute kabisa. Una bahati? Ah, una bahati sana.
Bahati gani?
Ungechekwa, ungeharibu.
Hakuna, najiamini. Ukitaka kufanya kitu ni lazima ujiamini.
Walikuwa nakusubiri hivi wanawake wenzako.
Hakuna.
Walikuwa wanasema tomone.
Kiwa ono wango mtandao. Unakuwa na kino sana mtandaoni eh?
Uwaga mimi sio mzoefu wa kuongea kwenye mitandao.
Watasema tu hivyo, kwani lazima uwe mzoefu?
Mimi sio mzoefu wa kuongea kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Hata kwenye TikTok hawanionaji.
Tunarudisha tena jikoni.
Ya, ili uwe moto.
Hivyo tayari ah? Ase, umeona hiyo ndugu mtazamaji? Mambo yako hapo. Acha watu kimbie bana. Sio rahisi, acha watu kimbie. Unasonga kwenye kamera. Ugali ambao ndo mara ya kwanza mama unajiamini.
Hapa tunataka kupakua ugali wetu.
Ni hatari. Hatari sana.
Tartine ya kwanza,
Aisee.
tartine ya pili,
Yaani inapotoka, yani kama vile, yani kama simenti vile.
na
Yaani hapo umepika kama mimi kabisa. Umeupiga mwingi. Toto 2000.
tartine tatu.
Aisee. Ni hatari sana. Nitakula. Nitakula bana. Ngoja nimpigie sasa, amemisi sana hiki kitu. Ngoja kwanza nimpigie huyo mtu. Tumemaliza?
Hapa tunamaliza
Au we? Bwana. Challenge ni hatari kwa tumewekewa ugali wa muhogo mzee. Ugali wa muhogo baba.
na miogo yetu.
Unakuja nikusubiri? Bwana, sasa anasema anakuja kula. Bwana, tupo live bwana, tupo live. Ngoja nikupeleke kwenye kamera ukuone.
Ouch.
Upo dakika ngapi nikusubiri?
Haya,
Bwana, kuna ugali wa muhogo afu kuna miogo baba. Vitu vyako. Ngoja nikuoneshe. Bwana, kama kuna watu hapo wajala waje wale. Yeah, amekataa. No, chakula kipo cha kutosha, waambie waje tu. Waambie waje ili waje wa rate kwamba chakula ni tunafanya juu ya mtazamaji, mtangazaji, tukutane kwenye hatua inayofuata. Yes, hapa ni challenge yetu ndio inaendelea kama mnavyoona. Chakula kipo tayari, lakini hapa tunamsubiri bana Esosonyo aje ili tuweze kupata menu. Oh shit.
SSS Nio, FaceTime video.
Imesemaje SSS nayo ndo nini? This okay. Baba.
Abe nateta bibi nda apartema.
Oh, umefika eh?
Abe naola.
Amefika bana. Baba wewe umepaa. Nimekupigia simu sasa hivi tu umeshafika tayari.
Iye mapema ni osiola.
Na ulivyosikia miogo. Hebu ingia bana, mlango upo wazi.
Oh, okay.
Ingia. Yeah.
Mapema.
Karibu sana.
Atimba.
Bwana, challenge bana ilikuwa imeboa bila watu wako bana.
Mapema.
Mambo anasemaje?
Yangire no. Mungu.
Watu wamekuwa disappointed sana kwamba challenge imeanza sasa nyuma yupo. Hem, tuambie kwanza wewe ulikuwa wapi? Au ndo ile swala la wewe na Miseka?
Mshile mshile namseka oo.
Ah. Okay.
Yeah.
Hai bana, tunasubiri tuone hiyo interview ilivyoenda. Imefunguka sana nini?
Manga.
Lakini mambo yanaenda ya?
Ah, yangine kabisa ya.
Okay. Hapa na challenge tumeshamaliza, tumeanza mwanzo mpaka mwisho. Hapa kumesongewa ugali wa muhogo. Ugali wa muhogo umesongwa, lakini pia tuna ugali, yani tuna miogo, kuna viazi, chicken hiyo imerostiwa, baba anakuambia ni hatari.
Ai.
Bana, sawa, tukutane sasa hatua ambayo ni ya mwisho kabisa, ambayo ni ya muhimu kuliko zote, ni kukula. Lakini hii tunaonesha jinsi gani meza inavyopangwa, wanavyokaribisha mtu, unawezaje kukaribisha watu. Sawa, sisi ni wadogo kwao, lakini watawaonesha ili nyinyi mjifunze. Sawa?
Mpema.
So stay chill, ya. Karibu.
Okay, tunaanza hatua ya kwanza ya chakula yetu. Tunaanza na maji ya kunawa kwenye mikono.
Okay. Hii ndio hatua ya kwanza ya kupanga meza.
Ya maji ya kunawa kwenye mikono. Mwenzangu analeta maji ya kunywa.
No, okay. Hapa pana cha kujifunza hapa, lakini tutaongelea zaidi hapo mbele eh?
Ya, tunajua Marekani watu wameshakuwa na tabia ya kuoga kwenye sinki.
Unaweza kaa kwenye kiti mama, ili wakusikie vizuri. Karibu. Mama pia karibu.
Hatutaacha mila na desturi za kwetu.
Ndio.
Tunajua Marekani watu wengi wamezoea kunawia kwenye sinki, lakini sio kawaida. Unaweza ukawa na baba mkwe na kunaweza kukawa mgonjwa ule ambaye hawezi kusimama ili aende akanawe kwenye mikono kwenye sinki, unaweza ukalete maji.
Ndio.
Ya, hiyo ni hali ya mtu. Wengine wananawa tu, unawapangia maji wananawa, na wengine wanaenda kwenye sinki, lakini mila yetu sio hivyo.
Asante sana. Kuna hatua ngapi kwenye kupanga meza mama?
Kwenye kupanga meza kuna hatua tatu:
Okay.
maji, maji ya kunywa na maji ya kunawa kwenye mikono na chakula na mboga.
Okay. Kwa unaanza na maji.
Ni kama vile ni tatu tu.
Yeah, unaanza na maji, unaleta maji ya kunawa na ya kunywa, and then unaleta ugali na mboga.
Ya, na mboga. Yes.
Alafu unakaribisha watu.
Ndio.
Hatua tatu. Haya.
Ya ulia, ya ulia.
Hatua ya kwanza tayari, tunaenda kwenye hatua ya pili eh?
Ya. Hii hapa ni ugali.
Safi sana.
Na mboga.
Mboga. Kuna mboga ngapi hapa?
Mboga mbili hapa mko na ile na
Okay.
Hii hapa ni nyama. Hapo ni ile miogo yetu, ni lazima tuile.
Ya ulia.
Ya.
Safi.
Hapa tunaweka masahani ya kupakulia. Unajua Marekani kila mtu ni lazima awe na sahani yake.
Ni kweli kabisa.
na ingine mboga ilikuwa nabakia.
Hiyo hapo ni matembele tunaongezea, lakini hatukukaanga matembele, tulikuwa nayo ndani tayari.
Okay. Hapo vizuri sana. Au unasemaje mzee?
Ya ulia.
Ya.
Mzee wangu yupo very excited.
Kwa ajili ya kuelimisha watoto wetu.
Mama kwenye kiti tafadhali. Ningekalia kwenye kiti ili wakusikie.
Ya, tunapoelimisha watoto wetu, ukipanga chakula ukitaka kukaribisha watu ni lazima uchuchumae kidogo.
Yeah.
Kishapanga chakula unachuchumaa kidogo, unasema karibuni mezani.
Yeah.
Sisi ni wazee wa 2000, lakini mtoto ni lazima ashuke kabisa akae achuchumae hivi.
Sawa.
Ya.
Hapo ulikuwa unawaonesha,
Ya, hapa nilikuwa nawaonesha.
Ndio mama.
Haya, hapa tunafika hatua ya mwisho ni kukaribisha watu ili wale chakula. Ya, najua hapo nimeshaongea, ninarudilia. Tunapowafunza watoto wetu wa kike, hata mtoto wa kiume ni lazima awe na adabu na yeye. Ile ishara ya adabu ni kusema kuchuchumaa. Unachuchumaa, unakuja, unakaribisha watu, karibuni mezani. Haya, karibuni mezani.
Asante.
Tunawakaribisha.
Mama wewe kufundisha kukaribishana eh?
Ndio. Karibuni kwenye chakula.
Asante sana. Mnatuogesha pia?
Okay.
Ya.
Nyinyi mtatu.
Hapa tuko na sabuni, sabuni ni hiari. Kuna wengine wanapendaga kuoga na sabuni wakishamaliza kula chakula.
Wewe
Wengine wanapendaga kuoga na sabuni kabla hawajakula. Ni hiari yenu sasa. Sijui mnataka lipi?
umegusa vidudu kwa wewe?
Na hata vidudu wakancha vile
Kwa tu.
Mimi sijagusa vidudu mama. Umesema nini?
Wakancha weka chwata na sabuni.
Okay. Asante sana.
Hapa mamdogo Naomi una cha kujifunza hapa. Mamdogo Naomi nikwambia tukaribishe ulikataa. Umepigwa bao hapa. Umepigwa bao. Okay. Asante sana. I say.
Ule ugali wetu kila mtu anachukua tartine yake.
Mimi naanza.
Yeah. Hii miogo hapa itakuwa ni amuse-gueule. Watu wakishakula ugali, amuse-gueule.
Mimi
Amige.
Amuse-gueule. Yaani ukishamaliza kula hiyo ndio mpitisho.
Kishamaliza kula ndio
Ndio mnaita nini?
Kifaransa wanaita amuse-gueule.
Amiskel.
Ah.
Watoto 2000 hao.
Hiyo mimi hiyo ndo mara ya kwanza naisikia.
Amiskel.
Mwenzenu watakula.
Nani? Kameramani? Ah, kameramani akuli. Yeye alifanya kazi gani? Ah, no, kameramani. Kameramani anakula? Hapana.
Akuagia nakula.
Kwani alifanya nini? Sasa alishika tu kamera. Sasa akija kula nani atashika kamera lakini? Amis girl hiyo. Ah, hiyo ni okay.
Amiskel ile ile.
Ulikuwa unaijua hiyo.
Chata amiskel ile.
Mimi ndo nasikia hivi mara ya kwanza.
Haujua Miss Girl.
Eh.
Yeah.
Nishikia mutenda amisa grow.
Ah, dessert.
Amis girl.
Ndo Amis girl. Ile tunaita dessert.
Eh. Eh. Ile wiki ya tena kwanza nishikia mutenda amisa grow. Amisa
Amis, mimi ndo nilivyofikiria kwamba Amis girl. So mwanamke wa Hamisa.
Ami Saluti.
Huyu mtoto wangu nimempakulia vya mingi, njoo gisi alivyo. Kuna watoto wenye kupenda kula na watoto wengine hawataki kula.
Kwa mimi sipendi kula ndo uliambiwa.
Wewe naye ni hivyo hivyo.
Mama, utatuma tunakosa wake.
Hapana.
Kama tunapenda kula.
Hapa ni Amerika. Kwanza afadhali uolewe na mwanaume ambaye anataka kula. Mwanaume ambaye anataka kula ndio mwanamke atakuwa jikoni kila saa.
No.
Lakini kama wewe hutaki kula, mwanamke wako hatajua kupika.
Lakini mwanamke wenyewe awe anapenda kupika lakini.
Yeah.
Okay. Mama, si tunakula wote.
Yeah.
Tule.
Hapo tuna
Nipe nani?
Tule, alafu ndo tuendelee na
ugali.
Tukule sie wote uweke tu tortine moja.
sisi siku mbili zinawatosha.
Ah, moja tu.
Awe bado kuna
Kamera. Ngao, cameraman yakisha abo choti.
Amshikana na.
Acha kwanza ni naona mie. Ndio.
cameraman, tukutane kwenye hatua inayofuata ambayo ni ya kula. Tukatie hiyo.
Akia kula kameramani. Bado.
Ndata ngomba ubo tangwenda meno shikele wake.
Tashilie. Cameraman atokula. Akulagi.
Akulagi wake ndo.
Baba hujaomba? Atuombi.
Na Kristo.
Ha.
Ndio nyama.
Hapana bwana. Mimi nasubiri tuombe mama fundo tule.
Ah, mimi nimeshaomba.
Omba.
Umefanyaje?
Si kila mtu anaombea wake.
Nimeshaomba hapa.
Na vile na tata.
Sawa.
Sawa.
Sema ni mimi nitaomba.
Okay, omba.
Yeah. Nimekuja kwako ewe mtukufu Mungu wetu uliye mahali pa kuinuka. Sina sababu ya kuongea sana kwa sababu naamini kwamba yaliyomo moyoni mwangu wewe unayasikia. Hivyo basi kama itakupendeza naomba uyatende. Kwa kuwa naomba nikiamini kwamba Bwana Yesu Kristo una uwezo wa kutenda. Kama itakupendeza na iwe hivyo.
Turukanisa.
Asante.
Musinya maombi yawa.
Umeshinyola.
Nimefinyolea maombi.
Maombi mutendo musinga turukanisa.
Nimefinyoleaje?
Unasema nini? Amen.
Amena si ndo si na iwe hivyo ndo maana ya amena. Nishasema amena tayari.
Ndio hivyo.
Amena maana yake na iwe hivyo.
Unaomba sana.
Mimi najuaga sana.
Unajua kuomba.
Naomba sana mimi.
Sasa unasikia aibu ni?
Mungu aipae.
Sasa nasikia aibu ya nani? Okay. Nasubiri tuwe tayari kwa sababu hapa kuna mambo ya kuongea. Yes, kuna mambo ya kuongea hapa. Asante sana mama. Asante. Mimi nimependa sana unavyohudumia meza. Nimependa sana. Sana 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 sana. Na mwisho wa tumemaliza kula tutakupatia marks zako. Tujue umepatia ngapi, wapi umekosea na vitu kama hivyo. Tutakwambililia.
Ya.
Kama amepata ama amekosea jamani.
Tutakwambia. Saidia, saidia.
Ula na ya.
Ni lazima tule kila kitu ambacho tumekipika na kiazi kimoja
Nao, tena utanawa.
Ninavalisha.
kimoja. Tulikuwa tunaacha viazi.
Tunakula mama. Yes.
Hii ni mapishi yetu.
Okay. Ndugu mtazamaji, nafikiri unaona mama anavyohudumia meza. Ameimiliki, amefanya meza kuwa same. Yaani nimependa sana. Nimependa sana. Hii inamfanya hata mtu anakuwa na appetite ya kula. Yes. Ah, mama hongera sana. Kwa hilo hongera kabisa.
Asante. Wamama hongereni, tuko wawili. Mama ni mmoja.
Mimi naona wewe ndio unahudumia meza yako.
Yeye naye amegeuka kuwa mgeni.
Yeye tumekuwa wageni wote.
Mimi niko nakula bwana.
Na mimi ninaangalia, mimi nipo mimi
Okay, thank you.
Nimeshasonga na mimi nimeshajipakulia, niko nakula.
ndio maana nimekupa wewe hongera.
Asante.
Safi sana. Baba, haukuwepo mwanzo wa challenge, lakini bila shaka watu watafurahi sana kukuona umekuja kuhudhuria mwishoni. Sijui una nini cha kusema mpaka sasa.
Abe ya sawa. Ya basi akalisa boresha. Ndo ni uwa. Ya uya. Ya uya.
Ndugu mtazamaji bana, tumefika kwenye hatua yetu ya mwisho ambayo ni ya kula. Hii ndio hatua muhimu kuliko zote. Naona mama anakula mpaka basi. Fupa linakatwa.
Hivyo hivyo.
Fupa linakatwa. Aha. Siku ya kufa nyani eh? Ndugu yangu.
Iyo. Kuma hawa
Umemaliza ugali tayari?
mapema.
Tule basi mwingine huko hapo. Mama, asante sana. Mimi kwanza nishukuru umetukaribisha kwako. Sio kila mtu anaweza kufanya kitu kama hiko. Nikupongeze sana kwa hilo.
Asante.
Lakini pia umejitoa, umefundisha watu. Nafikiri yule ambaye alikuwa hajui kusonga ugali wa muhogo hapa amejifunza kitu. Sijui una nini cha kusema kwanza. Wewe binafsi una nini cha kusema mpaka sasa?
Ya, cha kuongea hapa na mimi nimeshukuru kwa kuja hapa kwangu ili tuelimishane na kuelimisha watoto wetu, na tunashukuru sana kwa hiki kitu ambacho mnatuletea.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa nyuma sana. Wale ambao hapa tunafundishana, mimi ambavyo najua kupika wengine hawavijui, na wale ambavyo wanajua na mimi nachukua kwao.
Wewe ukijua.
Yaani hapa tuna mengi. Watoto 2000 hao.
Tunafanyaje mama?
Watoto 2000. Ono ima kenge. Tacho manyeo kabisa abe. Echo majone mabla, majone mabla. Tacho manye tuka mama.
Baba usisikie aibu eh, tule eh. Tumekuja hapa kula. Umesema watoto 2000 hawajui. Sasa hao si watoto 2000 wenyewe?
Sisi ndo watoto 2000.
Ndio 2000 ndio
Yeah.
Hao ambao wanapika leo ndo watoto 2000.
Watoto 2000.
Ya.
Wewe sijui unazungumza watoto 2000 wengine wao.
Baba ulikuwa wapi? Ulikuwa mpirani. Kula kwanza baba. Baba.
Safi sana. Haya mama.
watoto 2000 wewe.
Mama namba 2. Naona wewe pia umegeuka kuwa mgeni lakini sawa. Una nini cha kuambia watu wanakutazama sasa hivi? Kuhusiana na challenge yetu, una nini cha kuongea?
Mimi swali yangu tu yenyewe niko nayo.
Swali.
Swali.
Jibu.
Unatuuliza sisi?
Jibu swali.
Uliza kama una swali lakini.
Acha tu niutoe hapo kwa
Wewe uongee la kuongezea, hapana swali.
Acha sasa niongezee.
Ndio.
Kwa hivyo yenyewe tumefanya leo hapa, tumeelimisha watoto wale wenyewe hawajui.
Ndio.
Eh? Kama mimi hivi najua, mwingine hajui. Na tuko na watoto. Mtoto wangu ama yuko na miaka 15, 16, 17, huyo ni mtoto wangu tu. Tunawaelimisha wote wajue kupika, wajue kupangia wa baba yako mkwe, wa mama yako mkwe, mume wake, baba yake mkwe.
Ndio. Oh, babangu mkwe. Baba zao, okay.
Eh? Hapana baba yako, baba yao.
Okay.
Ya ule mtoto mwanamke mwenye anaolewa. Ndio hivyo?
Okay.
Sasa kwa sisi, kwa mila yetu yenye tulikuwa, ukipanga chakula kumeza. Kama unaenda kupanga chakula na kukaribisha, unapenda kukaribisha mama babako mkwe, mpaka upige magoti. Kama mimi nitamkaribisha nipige magoti kama napanga chakula, Kama ni maji, kuko maji nitaweka pale na kile kikombe. Kama ni kuwaogesha kwa mikono nitawaogesha. Nachukua kile kikombe naweka maji na waogesha, wananawa, natoka na kuja. Wakishamaliza kula nakia kupangua ile chakula.
Nini masaa?
Na ile masahani napangua na naipeleka kwenye jikoni kwenda kuosha. Ndio hivyo.
Okay. Asante sana. Changamoto nyingine ambayo tuko nayo sasa, tukiacha mbali kupika. Sawa, kuna changamoto ya kujipanga. Mtu akioa anakuwa na shida ya kujipanga yeye na mke wake. Kunakuwa kuna ile vurugu, nani aingie jikoni, nani afanye hiki, nani asafishe nyumba, nani afanye hiki. Utaratibu huu kwa upande wenu nyinyi, mnaona utaratibu unapaswa kuwa vipi? Sawa, tupo Amerika, ni kweli kwamba wote tunafanya kazi. Hii changamoto watu wawe wanadili nayo vipi kama nyinyi mnavyoona?
Mimi kama mimi hapa, hiyo ni madogo.
Ndio.
Kama mtoto wako mwanaume anaenda kuchukua mtoto mwanamke, yule naye ni mtoto wako kama gisi mtoto wako mwanaume.
Ndio.
Umchukulie kama yule ni binti wako, usimchukulie kama ni mwelekazi wako.
Ndio.
Unaona? Sasa watu wengine uwaga wanaanza ubaguzi. Pale kwenyewe walisemaga eti ni mwelekazi, ni kisu ya kazi. Hapana, pale walikosea. Na tuwezi tukavunje mila juu tumeyakuta mwelekazi. Yaani mwelekazi ni mfanyakazi, lakini sio hivyo. Naweza nikaende kazini, mwelekazi wangu amebakia nyumbani, yeye kama anaenda usiku, mimi kama naenda asubuhi, yeye apike vya mchana na mimi nikirudi nipike vya jioni. Tunasaidiana. Sasa kuna watu wengine akishakuwa na mwelekazi wake, yeye tena hapendi kuingia kwenye jiko.
Kupika basi.
Hapana. Na mama mkwe anaweza akawa mzuri na mwelekazi anaweza akawa mbaya. Unaweza ukamwelekeze, lakini yeye sio hivyo, kulingana na gisi walimlea. Lakini kama mtoto alizoea kazi kwao, hata kwenye ameenda itakuwa ni sahihi. Hiyo nayo ndio changamoto zingine hapo kwenye naweza nikaleta ufafanuzi zaidi. Yeah. Kama watu wanasaidiana nyumbani, mkawa wa wifi wa demaya amewakuta mle, mmoja anaosha masahani, mwingine anapika, mwingine anafanya kazi nyingine, mnasaidiana. Yaani hamtaona kama kazi iko ngumu. Lakini mkishaanza kushuana sasa, apigie bwana yake.
Kushuana huko.
Ya, apigie bwana yake, mi leo sitapika. Mama mkwe na yeye akienda ngambo za watoto wake wanawake, hapo hakutakuwa amani hiyo nyumba, watu wamezambaratika hivyo. Yule mtoto wa watu naye hatajisikia. Na watoto ambao tunakamatiwa siku hizi wana mapungufu, na yale mapungufu ni lazima tuwe tunawaonyesha. Ule wa kutaka kuelimishiwa, unaweza ukamuelimisha na anaelewa, unamfunza. Mama kule kuna mmoja anaweza akafunzwe na mama, lakini anakuja kuyakuta ya nyumbani kwake sasa ameshaolewa. Njoo mambo ya kuolewa haya, ngoja nibadilike. Yule ambaye anataka. Lakini yule ambaye hataki, ajali anaondoka. Ya, hizo ndio changamoto kwa upande wangu.
Nini cha kusema hapo mzee?
Mbonge
Uhu, bado upo bize.
mapema.
Kama mimi hapa niko na wabinti zangu. Nilikuwa na Furaha, nilikuwa na Mercy kijana, nilikuwa na Rosa, alikuwa ni binti mdogo. Sasa hivi na yeye anaendelea kuwa binti mkubwa. Ya. Ni lazima wao wakiamka, wakianza kazi ya kupika, na mimi ni lazima niwasaidie kufyagia. Kama wao watafyagia, mimi nitapika. Si lazima tu wale watoto waendelee kupika pika, hata kama tunawafunza kupika, ni lazima mama kabisa azingatie jiko ili kwa kumuonyesha binti wake. Kama wewe mama ukuzingatia jiko, hata binti wako na yeye ile jiko hata izingatia.
Na jiko itazimika.
Yeah. Juu Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Yeah.
Jiko inakuwaga ya mama.
Na mtoto wa simba ni simba. Yeah.
Samaki mkunje angali bado
Yes.
Kama mama azingatie jiko itazimika jiko.
mbichi. Tumalizie na neno moja ambalo huenda ikawa iko nje ya mada, lakini nataka nilete kitu fulani.
Ilikuwa nje ya mada? Okay.
Hapo hapo kwenye mke na mwelekazi na nini na nini.
Ndiye bwana.
Swala la kijana anaoa mwanamke anakuja kuishi naye kwao nyumbani na mama yake. Wengi wanafeli sana hapa.
Nafika hatua kwamba wanakuwa wanatoka wanaenda kuishi nje. Utaratibu hapo uko vipi? Mtu akileta mwanamke anakuja kuishi naye nyumbani, nini kinakuwa ugumu unakuwa wapi kuendelea kuishi nyumbani na kutoka? Na je, wanapofikia kutoka, kosa ni ya mwanaume au ni ya mwanamke au ni ya familia?
Hapo mimi sijaelewa kama wanatoka kwa usalama ama kama wanatoka kwa ugomvi. Kuna mtu anaweza akajichukulie mnakaa kikao kama familia. Mimi tayari nimeshakuwa mtu mzima na nimeshachukua mke wangu, ni lazima niyapeleke majukumu yangu.
Ndio.
Nikiendelea kuwa hapa nitaendelea kuwa kama vile mtoto.
Okay.
Unaona? Huyo hivyo hana shida, anajua jukumu lake, anaenda kuanza maisha yake. Hata kama Afrika kuna mtu akioa, kuna vijana wengine nyuma wajaoa, yule mkubwa yule anabidi akioa atoke achukue ploti yake aishi na mke wake, juu awache wale wengine wadogo nafasi kwa usalama.
Okay. Nafasi.
Lakini sasa wengine wanakurupuka, wanasema bwana, mke anamshawishi shawishi tu kwa kulingana na mapungufu yake, tutoke hapa hapa kwenu. Anamribuni mme, njoo anaanza kumpanga panga, kumponda mme, naye anaingia kwenye target, anahama.
Anamribuni.
Huyo hivyo anahama kwa ajili ya mke wake, hataki kuishi na familia.
Okay.
Yeah.
Haya basi. Mama, tumemaliza.
Anachukua.
Anachukua. Aha.
Anachukua.
Una cha kusema maana tumefika mwisho.
Ya ule shilangino.
Wale kwenye chakula ndo kwenye upo baba.
Mapema.
Ah, sisi tunaenda kufunga challenge.
Kiswahili ya runda.
Mama upo?
Kiswahili.
Upo eh?
Ni?
Ah, tunaenda kufunga challenge yetu. Ningependa uanze kuambia watu kwamba wasisahau ku like, wasisahau ku comment na kusubscribe
Na wasalimie.
challenge yetu. Lakini yeah, usisahau kufanya hivyo.
Hapana bwana.
Karibu mama.
Share, comment.
Saman. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment and subscribe.
Moya watu manga. Thank you for live. Mimi sijui Kiingereza bwana.
So ya no tenda vyo.
Jisemee hivi, msikose kushare na kusubscribe.
Kwa sababu niko nasema share, comment, subscribe.
Mwisho.
Bobe bwana.
Ano.
Share, comment, subscribe.
Jamani, nimelia sana. Mtoto 2000.
Malaka, tafuta laka.
Hapana bwana.
Tena bwana tumalize.
Sasa longo matena maosa, longo asitobola Ngereza, batobola mapema tatuke Ngereza. Omo nate Swahili tumwando tena kutoa ngebe.
Sasa unajuaje Kiingereza?
Ndio hivyo.
Unajuaje Kiingereza?
Unaona? Sasa Kiingereza kuna tuambia Kiingereza, tunakia kule kule kukamba akili yote imeshajua Kibembe na Kiswahili.
Mimi ninajua.
Unaona? Hapa hatutaweza kuongea Kiingereza.
Lakini mimi ninajua lakini
Eli laka no, eli. Hello guys.
Afadhali hapo kushare, comment, subscribe.
Yes, anja hello.
Hello, share, comment, subscribe.
rudilia, umesema sijakusikia vizuri.
Oshilole kamera.
Subiri, uangalie kamera.
Otende.
Hello.
Hello guys.
Hello.
Hello.
Hello guys. Share, comment, subscribe.
Bas.
Umemaliza.
Watoto 2000.
Mama amefanya vizuri, mwambie congratulations.
Ah, nimbwele.
Congratulations.
Congratulations mama, mwambie.
Congratulations.
Uko na record?
Congratulations. Mama eh.
Nini?
Congratulations.
Uyobo bonge tena. Mwekenda yeye. Alikuwa ananiambia share, comment.
Congratulations. Abe ino sine na pichu yo TikTok. Shai pise. Ye. Ndebo mango ndi abe ala twalo baba mango yungwa ungwa bila bitwalo baba chindi bo inge chama channel. Hi.
Baju to ingete to kwa longene ndi mobola.
Ya. Sandola.
Mobola ni ongea Kibembe awa.
Eni macho to enene an.
So kutokela.
Tulianza vizuri sana guys. Tulianza vizuri. Tumefikia wapi?
Tumeanza vizuri na tumemaliza vizuri.
Tumeshasema share, comment,
comment, subscribe.
Congratulations. Congratulations.
Congratulations.
Ai.
Congratulations. Abwana tomalize nose twauya shikaka. Tocho anjana twanja tochakete bato bayobokota.
Okay. Watazamaji wa IYC Sun TV. Omongea ano alewe ntoshichosi tapa ulimwengu lupango aka soso nyumbo chabilo webero ngombo kinge bullet proof nyama nyama obekile kiwana yote kwa wana masala mao olo adimungu mwana wa Kikongo. Toshio sita pa chino suka obo chino abile ile au all star. So shika wa wela ile amwish.
Yes sir. Ebane, thank you for watching guys. Nashukuru sana. Okay. Thank you for watching guys. Jina langu ni Tomal Tony, the African Mufasa, PhD, the MVP, Professor, the Therapist. Ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Niwaahidi tu kwamba challenge inaendelea, haitoishia hapa. Inafika kote. Vijana wa kiume mtapika, watoto wa kike mtapika, wamama mtapika. Kazi ipo.
Eno kaja ndato mu
Next time ni Enoch. Enoch ajiandae yeye na mama Bia Mungu, ha? Yes, wanapika pia next. Mama mi Usema jae.